Taarifa ya kughairishwa kwa mchezo wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ulikuwa unatakiwa uchezwe leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, umemuibua afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara na kuweza kutoa maoni yake binafsi ambayo anasema yanapaswa kuweza kuchukuliwa nafasi na kuweza kutolewa maoni yake katika msingi ambao yeye ameonekana kuweza kuelekeza. Haji Manara kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram amejiuliza maswali magumu sana ambayo binafsi pia nilikuwa najiuliza katika msingi fulani. Kupitia kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram wa Haji Manara ameandika ujumbe mrefu kweli kweli. Ameanza kuandika, anasema, mawazo yangu binafsi kama Haji Manara, bunge liingilie kati sakata la mechi ya leo baina ya Simba na Yanga. Kabla ya jambo lolote lile kuendelea, iundwe kamati ya kibunge ijiridhishe kuhusu jambo lililotokea leo ambalo limeacha maumivu makubwa kwa mashabiki wa soka nchini zaidi ya 40,000 ambao walishalipa viingilio vyao ili kuangalia mechi hiyo, lakini pia liliochafua taswira ya nchi kimataifa, ukizingatia nchi nyingi za Afrika zilikuwa zimejiandaa kuangalia game hii. Baadhi ya hadidu rejea za tume hiyo huru ziwe hizi. Kwanza, nini kilisababisha mechi kusogezwa mbele kwa masaa mawili? Kwa nini mchezo wa Yanga na Azam pamoja na Yanga na Biashara Mara ambazo nazo ziliongezwa au zilisogezwa mbele masaa mawili zilichezwa, ila hii ya leo imeshindikana kuchezwa? Uwazi wa kile kilichosababisha mechi isogezwe mbele kwa masaa mawili, na kwa nini Yanga muda mchache baada ya taarifa hiyo kutolewa walitoa taarifa ya kuonyesha kutaka kugomea hiyo mechi? Je, kwa nini ugomeaji huu uwe leo na usiwe katika mechi za Azam na Biashara? Na kama serikali ilikuwa na sababu za msingi za kusogeza mbele muda wa mechi kisha kuiarifu TFF na shirikisho hilo kuviandikia vilabu vyote barua, kwa nini Young Africans pekee wagomee? Na kama wamegomea, kwa nini Simba haikupewa ushindi? Je, hakukuwa na mbinu ya makusudi ya kuahirisha hii mechi? Kama ilikuwepo, nini kitaendelea? Nani atalipa gharama ambazo club zimeingia kujiandaa na mechi hii, na nani atalipia gharama za Watanzania waliolipa viingilio vyao sambamba na gharama kwa wale waliotoka nje ya Dar es Salaam? Haji alikuwa amesahau pia kitu kimoja hapa. Nje ya kujiuliza maswali hayo, pia kuna watu ambao wamefanya endorsement ya masuala ya haki za matangazo ya runinga, unajua yani wanasema zile match commercial, kama ni radio na TV zote ambazo tunaamini sio za serikali huwa zinafanya biashara ya airtime na wanakuwa watu wana marketing event au marketing strategics. Simba na Yanga zinacho au zinapocheza events nyingi za radio na TV zilizokuwa hewani ama zilizokuwa zinatarajia kuwa hewani kutokana na right ya kurusha mechi hiyo, zinaanza kutafuta matangazo. Kuna wengine ambao tayari walikuwa wameshapata matangazo katika eneo hili. Sasa how come watu ambao wamepata matangazo, watu ambao wameshauza zile TV right, kwa mfano kama Azam aliuza labda Rwanda TV, Kena Sport, DSTV na kadhalika, unaweza kuharibia programu zao hawa? Na je, ni hasara kiasi gani ambayo itakuwa imeingia na nani ambaye atakuwa anadili kuweza kuilipa hii? Hili ni jambo lisichukuliwe kirahisi rahisi sana, maana limeacha maswali mengi ambayo Watanzania waliolipa viingilio vyao na wale walionunua vifurushi vya Azam TV kwa ajili ya kuangalia mechi hii wanapaswa kujua. Lakini pia limeitia doa ligi yetu ambayo kwenye siku za hivi karibuni imekuwa maarufu sana kote barani Afrika. Bunge la Tanzania, kwa sababu tunaamini ndo bunge ambalo linajadili mambo mengi, linao wajibu wa kusimamia kero za watu kama hizi za leo. Ni wao pekee kwa sasa wanaweza kuja na majawabu sahihi juu ya kadhia hii iliyowaumiza Watanzania wengi kutokana na kughairishwa katika mchezo wa leo kati ya Simba ambaye alikuwa ni mwenyeji wa Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Najua unaweza kuona maoni yako pia, na inabidi uweze kudondosha comment yako hapo kwenye kiwango kikubwa na cha kipekee zaidi. Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.